Kwa jina naitwa Wilbard Lema, ni mhifadhi mila mwandamizi kijiji cha Makumbusho, lakini pia kwa sasa nakaimu kama nafasi ya mkaimu mkurugenzi. Leo tumeadhimisha siku ya mtoto wa Afrika ambayo kimsingi ilitakiwa ifanyike tarehe 16. Tukaona tuifanye siku ya Jumamosi kwa sababu tuwape watoto fursa ya kuja kwa wingi kwa ajili ya kusherehekea hii siku. Na Makumbusho ya Taifa wao tuna program mbalimbali ambazo tunashirikisha watu mbalimbali wa rika tofauti. Tuna program za matamasha ya utamaduni ambao wanakuja watu wazima. Kuna program ya watoto wenye mahitaji maalum. Pia tunaadhimisha programs ambazo zinafanyika kitaifa na kimataifa, ikiwemo kama mfano hii siku ya mtoto wa Afrika, ambapo sasa tunashirikiana na wadau mbalimbali kwa ajili ya kutoa fursa sawa kwa watoto kama kauli mbiu inavyosema ya mwaka huu ya mtoto wa Afrika. Na tumeshirikiana na wadau ambao ni YCB, ambao pia wao wanahusika na kulea watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Na leo sisi tumetoa fursa kwa ajili ya kuwapa watoto elimu ya kimakumbusho, elimu ambayo itawafanya waijue nchi yao, wajue utamaduni wao, wajenge ushujaa na uzalendo wa nchi yao. Lakini pia tunatoa fursa sasa kwa wazee, kwa wazazi na wadau wengine kuitekeleza kauli hii kwa vitendo kama sisi tunavyofanya, kuhakikisha kwamba wanatoa fursa sawa kwa watoto na ulinzi, hasa kwa kulingana na vitendo vya ukatili ambavyo vinazidi kuongezeka kwenye jamii zetu. Waendelee kuwalinda watoto wetu, na wakipata fursa waje kijiji cha Makumbusho kwa ajili ya kupata mafunzo na programu mbalimbali ambazo zinafanya watoto waendelee kufurahia zaidi utoto wao, wafurahie maisha na pia wajifunze utamaduni na kupata elimu mbalimbali. Kwa tunafanya programu mbalimbali kwa ajili ya kutoa elimu kwa jamii. Lakini kupitia siku ya mtoto wa Afrika tunaikumbusha jamii kurudi kwenye wajibu wao, mila na desturi zao za malezi. Tunasema mtoto wa mwenzako ni mtoto wako. Kwa hiyo tubaki na hiyo kwamba unapomwona mtoto kwenye mazingira yote yale, amefanyiwa ukatili popote pale, hata kama sio mtoto wako wa kumzaa, lakini ni mtoto wako kwenye kumlea. Kwa hiyo jamii ilee watoto kwenye mazingira ambayo yanafaa na iwe mstari wa mbele kupinga mazingira ya ukatili kwa watoto. Sisi wenyewe tutafanyia watoto wetu ukatili, tutafanyia watoto wenzetu ukatili, na pia tuwe mstari wa mbele kuripoti matukio ya ukatili ambayo watoto wetu wanafanyiwa na watoto wa watu wengine. Na pia tuwasaidie watoto sasa ambao wanaishi kwenye mazingira magumu kama yatima na wao wengine.
Naitwa Alphonse Leonard, ni mkurugenzi wa taasisi ya Youth Crossing Boundary Foundation ambayo ni asasi ya kiraia ambako tumepata usajili mwaka huu tarehe 19 Januari, ambapo kama taasisi tumejikita katika malengo mbalimbali. Ya kwanza, kuwasaidia kwenye mpango wa elimu wanafunzi ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, ambao wanatoka kwenye single families na wale ambao ni mayatima kabisa. Kama taasisi tumejikita katika kuwapatia vifaa vya shule. Kwa sasa hivi tupo katika ngazi ya kata ambako makao yetu makuu yapo kata yetu ya Manzese katika Kanisa Katoliki la Roma, ndiko pale ofisi zetu ziko pale. Kwa katika hizo shule zote nne katika kata yetu, shule ya msingi Ukombozi, Kilimani, Uzuri, ambako pale tuna wanafunzi wasiopungua 80, ambao katika wale wanafunzi 80 tuna ule ufadhili wa vifaa vya shule na mahitaji mengine ya shuleni. Kwa sehemu ya kwanza ni hivyo. Sehemu ya pili pia tuna wanafunzi ambao katika ngazi ya sekondari tunawasaidia katika upande mzima wa elimu, lakini pia wale ambao hata vijana ambao katika hivi vyuo vya kati. Kwa kama taasisi tuna kama ada labda ni 700,000, taasisi inataka kuwapatia nusu ya ile ada. Lengo na dhumuni kumkomboa kijana mtoto wa Kitanzania ili aweze kutimiza ndoto zake. Sisi tunatamani serikali ushirikiano. Sehemu ya kwanza ni kuhamasisha wadau zaidi katika taifa letu, watu ambao wanaweza wakawa chachu katika sehemu moja au nyingine katika kuwezesha au watoto au vijana wanaishi kwenye mazingira magumu. Lakini pia nje ya hivyo, lakini pia tunaishukuru serikali ambako Mheshimiwa Rais mama yetu anapozidi kuongeza vipaumbele vya watoto hawa, anapoweka ile system ya elimu bila malipo.
Kwa majina naitwa Wilhelmina Joseph, ni afisa elimu kijiji cha Makumbusho. Leo tunaadhimisha siku ya mtoto wa Afrika. Kama kijiji cha Makumbusho tuna jukumu la kutoa elimu kwa mtoto wa Afrika. Kijiji cha Makumbusho tunahifadhi urithi wa utamaduni kwa 100%. Kwa hivyo kama siku hii ya mtoto wa Afrika ni muhimu sana kwetu, kama ambavyo kauli mbiu inasema vile vile. Kwa hivyo sisi tunatoa elimu, tunamfundisha mtoto au tunamkumbusha maadili ya Kiafrika.
Malezi ya Kiafrika ni yapi? Tunataka mtoto huyu ajitambue, aweze kuwa mtoto jasiri, lakini pia awe mtoto mzalendo kwa manufaa yake yeye, manufaa ya familia yake na manufaa ya taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tumeandaa programu hii kuweza kuwaeleza watoto na jamii kwa ujumla pia. Tunapomfundisha sasa mtoto kujitambua na kujua majukumu yake, lakini pia tunaiambia jamii, jamii imthamini mtoto, imbebe mtoto, imlinde mtoto. Ulinzi kwa mtoto ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo kwa ujumla lengo ni kwamba jamii tunaikumbusha kuhusu malezi mazima ya mtoto. Hivyo sisi tumeadhimisha mwaka huu, lakini ni endelevu. Mwakani vile vile tutafanya. Lakini matarajio ni kwamba sasa tuweze kuibadilisha jamii katika mfumo, I mean, katika mfumo chanya, I mean, kuwe na positive perspectives kuhusu watoto. Kwa hiyo tunachotarajia ni kwamba sasa jamii itabadilika na kuweza kumthamini mtoto na kumlinda mtoto. Ukiangalia maadili yetu kama yanaanza kupotoka, tunaanza kuiga vitu vingi vya nje, lakini tunatakiwa sasa tujikumbuke, tuweze kukumbuka, tuweze kuangalia kwamba mtoto wa Kiafrika anapaswa kuwa vipi, anaishi vipi, namna gani tutamlinda mtoto huyu ili tumjenge mtoto bora wa kesho.
Naitwa Mwalimu Hadhi Zuberi, ni afisa elimu wa kata ya Manzese. Kwa jambo ambalo limetuleta hapa leo, tuko pamoja na YCB Foundation. Ni watu ambao kwenye kata yetu wamekuwa ni watu wa msaada sana, kwa sababu wanalenga moja kwa moja kwenye kunufaisha ustawi na maboresho ya shule katika masuala ya mazingira, lakini kwa kutoa misaada kwa watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu ili kuhakikisha kuwa malengo ya watoto yanakuja kutimia mwisho wa siku. Tumeshirikiana nao sana kuelekea kwenye siku hii ya mtoto wa Afrika. Wamefanya matukio mengi mengi tu ambayo yanaendana moja kwa moja kwenye ustawi na kuboresha elimu katika kata yetu, hasa mazingira katika shule ya msingi Ukombozi na shule zingine tatu ambazo zipo huko, wamejengewa vizimba na maboresho ya bustani, lakini pia kutoa msaada kwa watoto wenye mahitaji maalum Ukombozi shule ya msingi, kuhakikisha kuwa wale watoto wanakwenda kutimiziwa mahitaji yao ya msingi kulingana na mahitaji yao. Kwa hiyo hawa ni watu wa maana sana kwenye kata yetu na ni watu ambao tunashirikiana bega kwa bega kwa kuhakikisha kuwa malengo ya taasisi na malengo ya ustawi wa mtoto kwenye kata ya Manzese yanakuwa sawa sawa. Tuko pamoja mara zote na ni watu ambao tunawapa ushirikiano na wakihitaji kwetu, na sisi tunatoa mahitaji yetu kulingana na malengo ambayo serikali yanakwenda.
Kwa siku ya leo nimejifunza kwamba utamaduni ni kitu cha kuendelezwa na tusiache tamaduni zetu kwa kufuata dunia ya kisasa, kwa sababu tamaduni zetu ndizo zinazo tuonyesha tumetokea wapi, chimbuko letu ni lipi. Pia utamaduni ni kitu cha kuheshimika, tufuate, turithi na sisi tuje tuwarithishe wengine.
Naitwa Joel Dennis, natokea shule ya sekondari ya Kibasila. Mimi katika siku ya leo tulipokuja mahali hapa kwa ajili ya kusherehekea siku ya mtoto wa Afrika, nimejifunza mambo mengi ikiwemo masuala ya kiutamaduni. Kama hapa tumeonyeshwa kila jamii na nyumba yao, maghala yao ya chakula na jinsi walivyokuwa wanaishi. Na pia hii siku ya mtoto wa Afrika mimi kama mimi nimechukulia kiuzito, kwa sababu siku ya leo tunasherehekea na tunakumbuka kifo na au kutetea kwa haki kwa wenzetu, watoto wenzetu waliokuwa South Africa mwaka 1991. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi wenyewe kutunza tamaduni zetu kama hivi ambavyo tunafanya siku ya leo kujifunza, na watoto watakaotoka hapa wote tunaahidi kwamba haki zetu nini, tamaduni zetu tutakuwa tunazilinda na tutakuwa tunazifuata na kutokufuata zile tamaduni za nchi za kimagharibi.